If you want to qualify for the promises of God,
Mapenzi yake. Kama unataka kuhitimu katika mambo ambayo Mungu ameahidi, Lazima ukaweze kufanyika yule ambaye anatenda neno lake.
become a doer of his word. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Matthew 7:24.
Mathayo 7:24.
The Bible shows that your obedience will be tested.
Biblia inatuonyesha kwamba kutii kwako itatiwa changamoto, itajaribiwa.
How will it be tested?
Itajaribiwa vipi?
Circumstances will test it.
Yale mambo yatajaribiwa.
Therefore, everyone who hears these words of mine, maybe in a dream, maybe in a vision, maybe the written word, however it comes, when you hear the word of God and you put it into practice,
Kwa hivyo kila mtu anayesikia maneno haya yangu, pengine kwa ndoto, pengine kwa maono, pengine lile ambalo limeandikwa, katika njia yoyote ambayo itakuja, wakati unalisikia neno la Bwana na ukaweze kuliweka katika kazi,
which means obedience,
ambaye inaashiria kutii,
then you are likened to a wise man.
wewe ni kama yule mtu ambaye ana hekima.
Obedience is a characteristic of wisdom.
Kutii ni kama tabia ya mtu ambaye ana hekima.
Turn to your neighbor and tell them that wise people in the kingdom of God
Geukia jirani na umwambie kwamba watu wenye hekima katika ufalme wa Mungu ni watu walio na tabia ya hekima.
are characterized by wisdom. Obedience is a character.
Kutii ni tabia.
Characters are not imparted.
Tabia huwa hazipeanwi,
They are learned. You learn it.
huwa unajifunza.
And learning
Na kwa kujifunza,
is not a drastic thing.
kujifunza hakuji kwa mara moja, lakini ni kitu ambacho kinafanyika polepole.
It's a progressive thing. When you teach yourself to be taught,
Wakati unajifunza ili ukaweze kufunzwa, ukaweze kuwa na mawazo yaliyofunguka.
be open-minded. Don't refuse people who are teaching you.
Usikatae watu ambao wanakufunza, kwa sababu Biblia imesema kwamba hekima ni ishara
Because the Bible said wisdom is evidenced through obedience
katika kutii kwa neno la Bwana.
to the word of God. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And he said you are likened to a wise man
Na inasema kwamba umefananishwa na mtu mwenye hekima ambaye alijenga nyumba yake juu ya mwamba.
who built his house on the rock. Let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
A life built on obedience unto God,
Maisha ambayo yamejengwa katika kutii kwa Bwana,
no level of flood can break into it.
hakuna mawimbi yoyote au mafuriko ambayo yanaweza yakaivunja.
A life built in obedience to God,
Maisha ambayo yamejengwa katika kumtii Bwana,
no level of storm can break into it.
hakuna mawimbi yoyote ambayo yanaweza yakayavunja.
Talk about the Ark of Noah.
Nena kuhusu Noa.
It reflects a life of obedience.
Inaashiria yale maisha ya kutii.
The floods that destroyed the entire earth
Yale mafuriko ambayo yaliharibu dunia yote
could not break into the obedience of one man.
hayangeweza kuvunja katika kutii kwa mwanaume mmoja.
The obedience of one man, Noah,
Kutii kwa mtu mmoja Noa
preserved him and his family
kuliweza kumuweka pamoja na jamii yake
from a thing that destroyed the entire earth.
kutokana na kitu ambacho kiliharibu dunia yote.
Where other people cannot survive, your obedience will carry you through.
Mahali ambapo watu wengine hawawezi wakakaa, kutii kwako kutakufanya ukaweze kupenya.
Hallelujah. While other people are sinking
Wakati watu wengine wanazama kwa sababu ya kutotii,
because of disobedience, for 1 year and 2 months,
kwa mwaka mmoja na miezi miwili,
a man characterized by obedience was sailing on top of the waters.
mtu ambaye alikuwa ametii alikuwa juu ya maji.
The Bible says the waters grew
Biblia inasema kwamba maji yakainuka
until they covered the highest peaks of the mountain,
hadi yakafika katika ule mlima ambao ulikuwa ni mrefu zaidi,
until they covered even Himalayas.
Hadi ikafunika hadi na huo mlima wote.
But let me tell you something.
Lakini wacha nikuambie kitu,
The highest peak that cannot be reached by circumstances.
kwamba kile kinara ambacho ni cha juu zaidi kinachoweza kufikiwa, ninakuletea leo.
Let me introduce it to you today. It is called obedience unto God.
Inaitwa kutii katika Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
The floods will come.
Kwamba mafuriko yatakuja, upepo utakuja, mawimbi yatakuja,
The winds will come. The storms will come. But they cannot break through a life that has been built by obedience to God.
lakini haiwezi ikapenyeza maisha ambaye yamejengwa katika kumtii Bwana.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor that you shall not live by bread alone,
Ambia jirani kwamba hautaishi kwa mkate peke yake, lakini kwa kila neno ambalo linatoka katika kinywa cha Bwana.
but by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
Every time you obey God, you become a recipient of life.
Kila wakati unamtii Bwana, unafanyika mbeba uhai,
Because every word that comes from the Lord,
kwa sababu kila neno linalotoka kwa Bwana lina uhai ndani yake.
there is life into it. Isaiah 55.
Isaya 55.
I pray that the Spirit of the living God
Ninaomba kwamba Roho wa Bwana
will move with me and will move with you
atasonga nami na atasonga nawe,
to deliver what he has put on my heart,
ili nikaweze kupeana kile ambacho amekiweka ndani yangu, ili baada ya kuanzishwa upya huku kwamba utaenda na ukaweze kumletea Bwana utukufu.
so that after this commissioning, you will go and bring glory unto God. This is what the Bible says in Isaiah 55.
Hivi ndivyo Biblia inasema katika Isaya 55.
Let's read from verses 10.
Tusome kutoka mstari wa 10.
We read from verses 10.
Tunasoma kutoka 10.
What does the Bible say? As the rain and the snow comes down from heaven,
Jinsi ambavyo mvua na theluji huja kutoka mbinguni
and do not return
na huwa hairudi juu
to it without watering the earth.
bila kunyunyuzia ardhi,
Now, let me first stop there. Okay. And making it bud
na kuifanya ikaweze kuwa na unyevu na ikaweze kunawiri,
and flourish. Because everything that comes from heaven
kwa sababu kila kitu ambacho hutoka mbinguni
comes to impact the earth in one way or the other.
huwa kinakuja hapa duniani ili kufanya jambo moja ama jingine.
Tell your neighbor, when heaven speaks a word over you,
Ambia jirani, wakati ambao mbingu inanena neno kuhusu wewe,
sooner or later there will be an impact.
kwa saa hii ama baadaye lazima kutakuwa na tofauti.
There will be an impact.
Lazima kutakuwa na tofauti.
Now he says that it comes to the earth
Na anasema kwamba inakuja duniani
and makes the recipient of the rain,
na ikaweze kufanya wale ambao wanapokea hiyo mvua,
which is the recipient of the word,
ambaye ndio wanapokea hilo neno,
it makes the recipient of the snow,
inafanya wale ambao wanapokea hiyo theluji
which is symbolic of receiving the word,
ambayo inaashiria kulipokea neno, inalifanya ikaweze kuwa na unyevu.
it makes it to bud. In other words, when the Lord speaks and you receive in obedience, you begin to bud.
Ni kwa maneno mengine, Mungu anaponena na unapokea kwa kutii, unaanza kufanyika mnyenyekevu.
Oh my God. Now, to bud,
Kukuwa na unyevu, hii ndiyo inamaanisha
this is what it means. In my understanding,
katika kuelewa kwangu,
the bud, the budding, or the coming out of the shoot
unyevu ama kukua ni ishara
is a sign that there was life inside and now it is manifesting outside.
kwamba kulikuwa na uhai ndani na sasa imeweza kujitokeza.
I pray that you get it.
Ninaomba kwamba ukaweze kupata.
You may find a tree there
Unaweza ukapata mti mahali pale na ufikirie kwamba hakuna uhai ndani yake,
and you think there is no life into it. But when a shoot begins to come out,
lakini wakati ambao unaanza kumea, ikianza kutokelezea, kwa hivyo dunia inaanza kujua
when it begins to bud, then the world begins to know that there was life in the stem.
kwamba kulikuwa na uhai ndani yake.
The life begins to manifest outside.
Uhai unaanza kujitokeza nje.
Now, before the life manifests outside,
Kabla uhai ukaanza kujitokeza,
it is a life inside.
kuna uhai ndani.
James chapter 1 and verse 21.
Yakobo 1:21,
The word is implanted in you.
neno limepandwa ndani yako,
It becomes a life in you.
inafanyika uhai ndani yako, unalipokea ndani yako, na wakati unapokea sasa ama baadaye, kwa wakati mwingine inaanza kutokelezea nje.
You receive it in you. And when you receive it, soon or later, in the due time, it begins to bud out. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your neighbor,
Ambia jirani,
The life must be in you.
Kwamba uhai lazima ukaweze kuwa ndani yako,
And then the world will see it appear.
na kisha ulimwengu utaona ikijitokeza.
But that it takes obedience.
Lakini inachukua kutii.
When you receive with meekness
Unapopokea kwa kunyenyekea
the implanted word.
lile neno ambalo limepandwa ndani.
Tell your neighbor, receive with meekness the implanted word.
Ambia jirani kwamba ukaweze kupokea kwa kunyenyekea lile neno ambalo limepandwa.
And the Bible says that we receive with meekness.
Na Biblia inasema
James, we will come back here. James 1:21.
James 1:21
Receive, it's like a command.
ni kama amri.
Tell your neighbor, a command.
Ambia jirani amri.
Now, this is what it says.
Na sasa hivi ndivyo inasema.
Meekness is a character of Jesus, Elder Dora was teaching us.
Hiyo ndiyo tabia ya Kristo ambayo Dora alikuwa anatufunza.
Therefore, now when you hear therefore,
Kwa hivyo, unaposikia kwa hivyo,
they are referring to the previous verse.
wanaongelelea kile kifungu ambacho kilikuwa hapo nyuma.
As a result of the previous discussion.
Kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kimezungumziwa hapo mwanzoni.
Now, every time you read your Bible,
Wacha nikuambie, soma Biblia yako.
and the statement is beginning with therefore,
Na wakati ambao neno limeanza na kwa hivyo,
go back to the previous verses.
nenda pale nyuma.
That's how you will understand what they are trying to say.
Hivyo ndivyo utaelewa kile ambacho wanajaribu kukisema.
Now, I want you to take us to 20
Nataka ukaweze kutupeleka mstari wa 20
so that we will capture what the Lord is saying.
ili tukaweze kupokea kile ambacho Mungu anasema.
Because human anger does not produce the righteousness that God desires.
Kwa sababu
Take us up to 19. Let's move from around 19. 19. My dear brothers and sisters, take note of this.
ndugu zangu na dada zangu, na kilini hili,
Everyone should be quick to listen
kila mtu lazima akaweze kuwa mwepesi wa kusikia na wa upole katika kuongea
and slow to speak and slow to become angry.
na asiwe na uharaka wa kuwa na hasira, kwa sababu hasira ya mwanadamu
Because human anger does not produce the righteousness that God desires.
haitoi ule utakatifu ambao Mungu anahitaji.
Now remember, he begins by saying,
Kumbuka, anaanza kwa kusema
when you hear,
unaposikia, unaposikia usiwe na uharaka,
when you hear, do not be quick. Because what you hear will provoke you to act.
kwa sababu kile ambacho unakisikia itakufanya ukaweze kutenda kitu.
Whatever captures your attention
Chochote ambacho chachukua mawazo yako
arouses your emotions.
inafanya hisia zako zikaweze kuinuka, na hisia zako inaashiria tabia yako.
And your emotions determine your behavior. Tell your neighbor you pay attention, your emotions are aroused, and you act on your emotions.
Ambia jirani yako unatia makini, na kisha hisia zako zinainuka, na kisha unatenda kazi kupitia hisia zako.
That is why the intake must go through a filter.
Na hivyo ndiyo maana kwamba yule undani lazima ikaweze kupitia katika kichungi.
Tell your neighbor, mind what you take in.
Ambia jirani kwamba chunga sana kile ambacho unakichukua,
Because it dictates what you are about to do.
kwa sababu hicho ndicho kitaonyesha kile ambacho utakifanya.
It dictates how you are about to feel.
Kitaashiria vile ambavyo utakaa.
It dictates your next mood.
Inaashiria kile ambacho utafanya baadaye.
Tell your neighbor, I care about my mood so much
Ambia jirani, ninachunga sana hisia zangu, kwamba sichukui tu kitu chochote.
that I don't just take in anything. Tell your neighbor, mind what you speak to me,
Ambia jirani kwamba chunga sana unaponiongelesha, kwa sababu nina umakinifu sana na hisia zangu.
because I'm careful with my mood. Hallelujah. Don't change my mood.
Usibadilishe hisia zangu.
Don't give me a bad mood by telling me something that isn't good.
Usinipee hisia mbaya kwa kuniambia kitu ambacho si kizuri.
And so, in 21 he says, therefore,
Na kwa hivyo, 21 inasema kwa hivyo,
if human words can come and bring anger,
kama maneno ya mwanadamu yaweza kuja na yakalete hasira,
there is a word that can come.
kuna neno ambalo laweza kuja, na Biblia inasema kwa hivyo,
And the Bible says, therefore, get rid of all moral filth
ondoa tabia zote zisizo njema
and the evil that is so prevalent.
na yale mabaya yote ambaye yamekuweko.
Now, let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
Everyone has a prevalent evil.
Kila mtu ako na kile kitu kibaya ambacho kiko karibu naye.
There are some sins
Kuna tabia zingine
where you are a visitor.
ambao wewe ni mgeni tu.
You just visit and sin and disappear.
Unakuwa tu mgeni, unafanya hiyo dhambi na kisha unatoroka.
For a month. You appear and sin and disappear for some 3 months.
Unaonekana unatenda hiyo dhambi kisha unatoroka tena.
But there is what they call a prevalent evil.
Lakini kuna ile ambayo inaitwa dhambi ya upole,
You have become a slave of this one.
kwamba umefanyika mtumwa wa dhambi hiyo.
It becomes your identity.
Inafanyika kile ambacho unajulikana nacho.
You mean this thief? You mean this thief?
Unaashiria hiyo,
You are talking about this thief.
unaongelelea kuhusu hii kitu,
You mean this one who doesn't pay?
unaashiria huyu ambaye huwa halipi,
You mean this con man?
huyu mtu ambaye ni mkora.
Ask your neighbor, do you have a prevalent sin?
Uliza jirani, je, uko na ile tabia ama dhambi ambayo imekaa na wewe, unaiashiria kuitenda?
It prevailed over you.
Imekuwa zaidi yako wewe,
You battled with it until it prevailed over you
unapigana nayo hadi inakushinda, inakuwa zaidi yako na ikakupeleka katika utumwa,
and took you into slavery. And now you are a habitual sinner,
na sasa umefanyika anayotenda dhambi kila wakati,
a practitioner of that sin.
ambaye amedhamiria sana kufanya hiyo dhambi,
You even do it by default.
na hata unafanya tu kwa kukusudia.
It puts you in a default setting.
Inakuweka katika ile ishara ya kukusudia kuitenda.
May God give you a new normal after this conference.
Mungu akaweze kukupea jambo jingine jipya baada ya mkutano huu.
Oh, let us get a bit, I take. Tell your neighbor, may God give you a new normal.
Ambia jirani kwamba Mungu akupee ukawaida mwingine wa kiutofauti.
May God give you a new normal.
Mungu akupee ukawaida mwingine wa kiutofauti.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
I like Apple at times. Those people,
Hao watu
they don't want to upgrade.
huwa hawataki kusonga katika kiwango kingine,
They phase out and produce something new.
kwamba wanaondoa na kisha wanaleta kitu kingine kipya.
Tell your neighbor, you are going to phase out certain things, eh?
Ambia jirani kwamba kuna mambo ambayo utayaondoa ili ukaweze kuwa na kitu kingine kipya.
And have a new product on market. Hallelujah.
Amen.
So that when people ask you, what happened about the other thing?
Ili watu wanapokuuliza ni nini ilifanyika kuhusu kile kingine, unawaambia kwamba ilitolewa na sasa niko na kingine ambacho ni kipya.
You tell them it was phased out and now we have a new product on market. Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor after this conference, go with a new product on market.
Ambia jirani baada ya kongamano hili, nenda na kitu kingine kipya sokoni,
Hallelujah. From a hater to a lover.
kutoka kwa mtu ambaye alichukia hadi mtu ambaye anapenda, kutoka kwa mtu ambaye hataki kufanya kazi hadi yule ambaye ako na bidii.
From a lazy person to a hard worker. Tell your neighbor, I am having a new product on market.
Ambia jirani kwamba mimi nina kitu kingine kipya hapa sokoni.
Hallelujah.
Amen.
And humbly accept
Na kwa unyenyekevu ukakubali
the word planted.
neno ambalo limepandwa.
The word done what?
Neno ambalo limefanywa aje?
Planted in you.
Limepandwa ndani yako.
Now, what does this mean?
Hii inamaanisha nini?
When you hear the word planted in you,
Unapolisikia kwamba kupandwa ndani yako, inamaanisha
it means you are referred to as a soil.
kwamba wewe unaashiriwa kama udongo.
When they say a word planted in you,
Inaposema neno kupandwa ndani yako,
it means you are looked at as a soil.
inamaanisha kwamba wewe unaangaliwa kama udongo.
So that takes you to Luke chapter 8.
Kwa hivyo hiyo inakupeleka katika Luka 8.
What kind of soil are you?
Je, wewe ni udongo upi?
Because the word is planted in you,
Kwa sababu neno limepandwa ndani yako,
which can save.
ambayo yaweza okoa.
Now, meaning
Kumaanisha
they speak of its potential.
kwamba wananena katika nguvu ya hilo neno.
That the word has potential to save.
Neno lina nguvu ya kuokoa.
If it falls on a good soil,
Inapoanguka katika udongo mwema, ina uwezo wa kuokoa.
it has potential to save. It has potential
Ina uwezo
to change someone.
kubadilisha mtu.
But the question is, where has it fallen?
Lakini swali ni je, imeanguka wapi?
How obedient are you?
Wewe unatii kivipi?
Obedience is a characteristic of good soil.
Kutii ni tabia ya udongo mwema.
Oh my God. Turn to your neighbor and tell them,
Geukia jirani na umwambie, kutii ni tabia ya udongo ambao ni mzuri.
obedience is a characteristic of good soil. Because James has showed us that you are soil.
Kwa sababu Yakobo ametuonyesha kwamba wewe ni udongo.
By the way, you came from soil.
Na hivyo ulitoka katika udongo.
I don't want to take you back to Genesis.
Sitaki nikupeleke katika Mwanzo.
But tell your neighbor that you soil.
Ambia jirani kwamba wewe udongo.
Obedience is a characteristic of good soil.
Kutii ni tabia ya udongo ambao ni mzuri.
Let me say this before I forget it.
Wacha niseme hili kabla nisahau.
Every word that comes from God
Kila neno litokalo kwa Bwana
is like a potter
ni kama mfinyanzi
picking soil
ambaye anachukua udongo
and beginning to make a sculpture.
na kisha akaanze kukiumba kitu.
The word you are not obeying today was the nose they were about to put on you.
Neno ambalo haulitii leo ni kama mapua ambayo ilikuwa ikaweze kuwekelewa kwako.
The word you're neglecting today was the leg they were about to put on you.
Hilo neno ambalo haulitii ni mguu ambao ulikuwa ukawekelewe.
I remember those years when we were young children.
Ninakumbuka hiyo miaka tulipokuwa wachanga, na tungetengeneza udongo na tungesema huu ni mguu, na ukauweka mahali pale.
And we would make soil. And we would say this is a leg. And you put it there. You make another soil.
Unatengeneza udongo mwingine na unasema huu ni mkono,
And you say this is a hand. Now they make another soil.
na wanatengeneza mkono udongo mwingine na unasema hiki ndicho kichwa.
And you say this is a head. And before you know it, out of the small, small heaps of soil,
Na kabla ukaweze kujua, kwa hiyo mchanga mdogo mdogo,
you will see a man standing.
utaona mtu amesimama.
And this is what is happening.
Na hiki ndicho kinafanyika.
Every word that comes from God
Kila neno litokalo kwa Bwana linatengeneza kitu kwako.
is forming something on you. So refusing to obey God may deprive you of a leg that was going to enable you to walk in a stable way.
Kwa hivyo kukataa kutii Bwana inaweza ikakunyima huo mguu ambao ungekusaidia ukaweze kutembea katika kiwango kingine.
And so you spend all your life limping.
Na kwa hivyo unakaa miaka yote ukichechemea.
Because the word that you rejected
Kwa sababu neno ambalo ulilikataa ilikuwa ndio mguu wako mwingine.
was your other foot. I pray that the Holy Spirit...
Ninaomba kwamba Roho Mtakatifu.
Has my microphone changed a little? Okay. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tell your neighbor, receive every word.
Ambia jirani, pokea kila neno.
Because you don't know what is forming on you.
Kwa sababu haujui ni nini ambacho kinatengenezeka kwako.
You don't know what it is forming on you.
Haujui hilo neno linatengeneza nini kwako.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. Take me back to Isaiah.
Nipeleke katika Isaiah.
Take me back to Isaiah 55.
Nipeleke katika Isaiah 55.
So that I may drive a point home.
Ili nikaweze kuleta jambo mahali pale.
Hallelujah. Glory be to God.
Amen.
Glory be to God.
Utukufu kwa Bwana.
Verses, we were on verses 10. Give me 11 now.
Kuanzia 11.
Give me 11 now.
Nipe 11.
He says, so is my word.
Inasema, Hivyo ndivyo lilivyo neno langu.
So is my word.
Na hivyo ndivyo lilivyo neno langu.
Meaning my word
Kumaanisha neno langu
is explained.
Inaelezwa.
Oh, let me put it this way.
Wacha niiweke hivi.
Verse 10 illustrates verse 11.
10 Inaonyesha ama kuashiria mstari wa 11.
Have you ever taught with illustration? Hello? Tell your neighbor.
Ushaifunza kwa ishara?
Verse 10 illustrates verse 11.
Ambia jirani mstari wa 10 unaashiria mstari wa 11.
Now, as the rain, no, go back to 11.
Nenda 11.
So is my word.
Hivyo ndivyo ilivyo neno langu.
So is my word.
Hivyo ndivyo lilivyo neno langu.
That goes or proceeds from my mouth.
ambalo hutoka katika kinywa changu,
It will not return.
halitarudi.
Now, let me first pause there.
Wacha kwanza nisimame pale.
Tell your neighbor, when God sends a word,
Ambia jirani, wakati ambao Mungu hutuma neno, hilo neno huwa halimrudii.
it doesn't return to him. Meaning, if you don't give it reception,
Kumaanisha kama hautalipea mapokezi, litatafuta mpokezi mwingine, lakini haliwezi likarudi.
it will look for another reception. But it can't go back. Oh, you haven't got it.
Oh, hamjalipata hilo.
When God calls you and you refuse to obey, the call does not go back to heaven.
Mungu anapokuita na unakataa kutii, huo mwito haurudi mbinguni.
It will look for another person who is willing to obey.
Utatafuta mtu mwingine ambaye atakubali kutii.
That is why when Saul lost it,
Hivyo ndivyo wakati ambao Saulo alipoteza,
David took it over.
Daudi alichukulia.
The Bible says,
Biblia inasema,
and the Spirit left Saul.
na roho akamwondokea Saulo.
And on the other hand, it says,
Na kwa upande mwingine inasema,
and the Spirit came upon David.
na roho akaja juu ya Daudi.
Because when it is sent, it doesn't return without fulfilling what it has been sent to do.
Kwa sababu linaposemwa huwa halirudi bila kukamilisha kile ambacho limetumwa likaweze kufanya.
If you are not humble enough to receive it,
Kama wewe si mnyenyekevu zaidi kupokea, litatafuta mtu mwingine ambaye atajipeana.
it will look for an available vessel. It is not different from the banquet that was prepared.
Sio tofauti na kile ambacho kiliandaliwa.
When those who were called refused to go,
Wale ambao waliitwa katika hiyo sherehe walipokataa kwenda,
he said, go on the street and call others.
ilisemekana kwamba nenda katika mitaa na ukaweze kuwaita wengine.
Tell your neighbor, make sure you take your word.
Ambia jirani, hakikisha kwamba umechukua neno lako, kwa sababu usipochukua mimi ninalichangamkia.
Because if you don't, I'm warming up for it. Hallelujah.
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 Amen.
He says, it will not return to me empty,
Anasema haitarudi bure, lakini
but will accomplish
itakamilisha
what I desire.
kile ambacho nilihitaji kifanyike.
Obedient people
Watu ambao hutii
fulfill the desire of God.
huwa wanakamilisha yale malengo ya Bwana.
When God desires,
Wakati ambapo Mungu huwa anatuma mtu na hilo neno huwa linakamilika kupitia mtu.
he sends his word. And that word is fulfilled through someone. May that somebody be you.
Si huyo mtu akaweze kuwa ni wewe.
Tell your neighbor, may that somebody be you.
Ambia mtu kwamba huyo mtu akaweze kuwa ni wewe.
May it, and it says, and achieve the purpose.
Na inasema kwamba na kutimiza lile lengo.
Tell your neighbor that, do you want to have a purpose in life?
Ambia jirani, je, unataka kuwa na lengo katika maisha?
Embrace the word of God.
Kumbatia neno la Bwana.
The word of God comes on purpose.
Neno la Bwana huja na lengo, na hilo lengo
And that purpose becomes your purpose in life.
inafanyika lengo lako katika maisha yako.
Say, I will obey.
Sema kwamba nitatii.
John 10:27
Yohana 10:27 hadi 28.
to 28. What does the Bible say?
Je, Biblia yasema nini?
John 10:27 to 28. My sheep listen to my voice.
Kwamba kondoo wangu husikiza sauti yangu.
When you refuse to hear God,
Unapokataa kumsikiza Bwana,
you have disqualified yourself from being his sheep.
umejiondoa katika kuwa mmoja wa kondoo zake.
Because the standard is, my sheep hear my voice.
Kwa sababu kiwango ni kondoo wangu husikiza sauti yangu.
Go back to English. And it says, I know them and they follow me.
Na inasema ninawajua na huwa wananifuata.
Now, tell your neighbor, you hear.
Sasa ambia jirani unasikia, hiyo ndio.
Step one. Tell your neighbor, he speaks.
Ambia jirani kwamba ananena, unasikia, unamfuata.
You hear, you follow. Tell your neighbor, he speaks.
Ambia jirani ananena, unasikia, unamfuata.
You hear, you follow. Those three things must manifest in your life.
Hayo mambo matatu lazima yakaweze kujitokeza katika maisha yako.
You must have him who speaks in your life.
Lazima ukaweze kuwa na yule ambaye ananena kwa maisha yako.
You must be having an attentive ear.
Lazima ukaweze kuwa na sikio la umakinifu.
And you must respond to the word.
Na lazima ukaweze kuingiana na lile neno.
You follow.
Unalifuata.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah. I give them.
Ninawapea.
Now, we are getting point number 4.
Tunapata kitu cha nne.
Tell your neighbor, he speaks.
Anasema ananena, unasikia, unafuata, na anapeana.
You hear. You follow. And he gives. Now, some people want to receive without following.
Wengine wanataka kupokea bila kufuata.
Some people want to receive without hearing.
Wengine wanataka kupokea bila kusikia.
The order is, he speaks, you hear, you follow, he gives.
Ule mfuatano wa mambo ni ananena, unasikia, unafuata, anapeana.
What God wants to give you
Kile ambacho Mungu anataka kukupea
is found in the place of complete obedience.
kinapatikana katika kutii ambako kumekamilika.
Hallelujah. What God wants to give you,
Kile ambacho Mungu anataka kukupea,
you can only access it when you reach the place of complete obedience.
unaweza tu ukakifikia wakati ambao unafika katika kule kutii ambako kumekamilika.
Many years ago, the Lord told me,
Miaka mingi iliyopita Mungu akaniambia kwamba nataka kukutumia,
I want to use you, but I want you to walk to the place
lakini nataka ukaweze kwenda mahali ambapo nitaenda kukutumia ukiwa.
where I'm going to use you from. Now that means I cannot, my ministry could not take off
Hiyo ni kumaanisha kwamba huduma yangu haingeanza
until I arrive where he wants me.
hadi nikaweze kufika mahali ambapo alinihitaji nikaweze kuwa.
Now let me tell you something.
Wacha nikuambie kitu.
As you leave this place today and you begin to practice obedience, you are going to arrive where God is going to work wonders in your life.
Unapoondoka mahali hapa leo na ukaanze kufanya mambo ya kutii, utaenda kufika mahali ambapo Mungu atafanya maajabu katika maisha yako.
I give them eternal life
Ninawapea maisha ya milele na hawataangamia.
and they shall never perish. Meaning, without listening to him,
Kumaanisha bila kumsikiza
you cannot access eternal life.
hauwezi ukafikia maisha ya milele.
Without obeying him, you cannot access eternal life.
Bila kumtii hauwezi ukafikia maisha ya milele.
Without obeying him, you will perish.
Bila kumtii utaangamia.
Without listening to him,
Bila kumsikiza
you will be snatched out of his hands.
wewe utanyakuliwa kutoka kwa mikono yake.
But when he speaks and you hear and you follow, he will give you eternal life.
Lakini anaponena na unasikia na unafuata, atakupea maisha ya milele.
You will not perish.
Hautaangamia.
And no one, nothing will snatch you out of his hands.
Na hakuna yoyote, hakuna chochote ambaye itakuondoa ama kukunyakua kutoka kwa mikono yake.
Obedience guarantees security.
Kutii inaleta ule kuwa na uhakika.
One day Mom was telling us she had pain in the leg,
Wakati mmoja mama akatuambia kwamba alikuwa na maumivu katika mguu,
but she was obeying with a limping leg.
lakini alitii katika ule mguu ambao alikuwa anachechemea.
And while she was in the place of obedience,
Na alipokuwa katika mahali pa kutii, Mungu akauponya mguu wake.
the Lord healed her leg. One day she finished a conference
Siku moja akamaliza kongamano
in a place where they were telling her out.
mahali ambapo alikuwa anaambiwa ondoka, lakini alikuwa anasema Bwana, hapa niko.
But she was saying, Lord, here I am. Somebody come and do this. Bishop shouldn't do it. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Tell your neighbor, learn to seize the moment.
Ambia jirani kwamba jifunze kuchangamkia wakati.
Hallelujah.
Amen.
Now, Mom, it was registered in heaven that she did that conference.
Ilinakiliwa kule mbinguni kwamba mama alifanya lile kongamano, kwamba alilifanya hata kama kulikuwa na changamoto ama pingamizi.
She did it amidst opposition. But all she said, Lord, you told me
Lakini kile ambacho alisema ni kwamba Bwana, uliniambia mimi ninapingwa, lakini lazima nikaweze kufanya kile ambacho uliniambia.
I'm being opposed, but I have to complete the task. And look what the Lord has done today.
Na sasa ona mambo ambayo Mungu ametenda.
Hallelujah. Give the Lord a mighty hand clap of praise.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, from Genesis to Revelation,
Ambia jirani, kutoka Mwanzo hadi Ufunuo, hapo kote katika Biblia
all throughout the Bible, there is a call to obey.
kuna mwito wa kutii.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
What the Lord told man,
Kile ambacho Mungu alimwambia mama,
when God brought man on earth,
wakati ambapo Mungu alimleta mwanadamu hapa duniani, kitu cha kwanza
number one, he made man to be conscious of God.
akamfanya mwanadamu akaweze kuwa na ule kumwogopa kwa Mungu.
How?
Aje?
God's interaction with man
Kwamba kule kuhusiana kwa Mungu na mwanadamu
made man to be conscious of God's likes and dislikes.
kulimfanya mwanadamu akaweze kuwa na ufahamu wa mambo anayoyapenda ama kuyachukia Mungu.
Number two, God made sure that man becomes conscious of his environment.
Pili, alimfanya mwanadamu akaweze kuwa na ule kuelewa kwa mazingira yake.
In his environment, he knew what can kill him and what can keep him alive.
Katika mazingira yake alielewa kile ambacho chaweza kikamuua ama chaweza kikampea uhai.
And now when the ball was in his hands,
Na sasa wakati ambao mpira ulikuwa mikononi mwake, wakati ambao ilikuwa imeachiliwa,
after the knowledge had been released, his part was to obey.
kile ambacho alihitajika kufanya ni kutii.
So Genesis 1:26,
Kwa hivyo Mwanzo 1:26,
God created man with a vision or a purpose.
Mungu alimuumba mwanadamu na maono na lengo.
You'll read it up to 28.
Mtasoma hadi 28.
And you will see the purpose of God for man,
Na utaona yale malengo ya Mungu kwa mwanadamu, ama maono ya Mungu kwa mwanadamu.
or the vision of God for man. Now Genesis 2:15 to 17.
Mwanzo 2:15 hadi 17,
For man to live and fulfill that purpose,
kwa mwanadamu ili akaweze kuishi na kukamilisha yale malengo,
he had to obey the terms and the conditions.
ni lazima angeweza kutii masharti na kanuni.
Tell your neighbor, in God, terms and conditions apply.
Ambia mwanadamu, kwa Mungu masharti na kanuni huwa yako.
Oh, tell your neighbor, in God,
Ambia mtu, kwa Mungu
terms and conditions apply.
masharti na kanuni huwa yanatumika.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Now, for man to maintain his work
Kwa hivyo kwa mwanadamu ili akaweze kukaa na ile kazi
and to continue enjoying the benefit,
na kuendelea kuwa na yale mazuri,
he had to stay within the boundaries of God's word.
ni lazima angeweza kukaa katika ule mviringo wa neno la Bwana.
The day he went out of the boundaries of God's word,
Siku ambayo aliruka mipaka ya neno la Bwana, alipoteza nafasi yake.
he lost his vacancy. Tell your neighbor,
Ambia jirani,
obey God lest you lose your vacancy.
ambia jirani kwamba mtii Mungu ama upoteze nafasi yako.
I'm telling you, you will lose your vacancy.
Na kuambia utapoteza nafasi yako.
God knows to appoint and he knows how to disappoint.
Mungu anajua jinsi ya kuteua na pia anajua jinsi ya kutupilia mbali.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Genesis 3, when you read verse 1 to 24,
Mwanzo 3 kutoka 1 hadi 24,
you will take time and read for yourself.
utapata muda na ukaweze kujisomea.
Disobedience disqualified man.
Utapata kwamba kutotii huwa kuna ndiko kuliko mfanya mwanadamu akaweza kuondolewa.
Man was chased out of the Garden of Eden.
Mwanadamu akaweza kufukuzwa katika shamba la Edeni.
And Eden means God's presence.
Na Edeni inamaanisha uwepo wa Mungu.
So disobedience will push you out of God's presence.
Na kwa hivyo kutotii kuna kuondoa katika uwepo wa Mungu.
And because the work of man was in Eden,
Na kwa hivyo, kwa sababu kazi ya mwanadamu ilikuwa pale Edeni, hiyo ni kumaanisha
that means your work is in the presence.
kazi yako iko katika uwepo.
When you are no longer in the presence of God,
Wakati ambao hauko katika uwepo wa Bwana, hauna kazi.
you don't have work. You can be called a former employee,
Unaweza ukaitwa mwajiri wa zamani,
but you are no longer.
lakini wewe tena si mwajiri.
Tell your neighbor, do you want to be a former employee?
Ambia jirani, unataka kuwa yule ambaye alikuwa ameajiriwa, lakini kwa kutii unaweza kuwa bado umeajiriwa.
But by obedience, you can stay employed. 1 Corinthians 9:24.
Wakorintho wa kwanza 9:24, wacha tukaweze kusoma hiyo.
Let's read that one. I'm sorry for taking you very fast, but you will Revisit the video.
Poleni sana kwa kuwapeleka haraka, lakini mtapitia nakala hizo baadaye.
And the CDs are going to be produced in this place.
Na pia tutatoa nakala ya mahubiri haya.
We shall have audios and videos.
Tutakuwa na video na pia mazungumzo
Pastor Ken is going to produce them at a fee.
kwa kulipia.
If you want, you will buy it on the flash. On the flash, they will give you many at a fee.
Ukihitaji utanunua.
So that that money helps the ministry to continue doing the work.
Ili hiyo pesa ikaweze kusaidia huduma kuendelea na kazi.
Okay, clap your hands as someone who will buy them.
Piga makofi kama mtu ambaye atanunua.
You need to support our media.
Lazima tukaweze kuinua kazi hii.
If every one of you can buy these materials,
Kama kila mmoja wetu anaweza akanunua,
next year we will not have to borrow machines.
mwaka huo mwingine hatutahitaji kuomba mashine.
We will have ours established here.
Tutakuwa na yetu ambaye itakaa mahali hapa milele.
Now give the Lord a mighty hand clap of praise.
Kwa hivyo mpigie Bwana makofi.
1 Corinthians 9:24.
First Corinthians, Wakorintho wa kwanza 9:24.
So we expect the CDs, the DVDs, we expect the flashes. Hallelujah.
Amen.
Amen. Your big brother said.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So, do you not know that in a race,
Je, haujui ya kwamba katika mbio wakimbiaji wote hukimbia, lakini ni mmoja tu huzawadiwa?
all the runners run, but only one gets the prize? Run in such a way.
Kwa hivyo kimbia katika njia ambayo,
You have left the other verse very early. Run in such a way
kwa hivyo kimbia kwamba ukaweze kupata zawadi.
as to get the prize. Continue. Everyone who competes
Kila mtu ambaye hushiriki
in the game goes into strict training.
katika michezo huenda katika mazoezi,
They do it to get a crown
huwa wanafanya ili wakaweze
that will not last.
kupata kile ambacho hakitadumu.
But we do it to get a crown
Lakini sisi tunafanya ili tukaweze kupata
that will last forever.
kile ambacho kitakaa milele.
Continue. Therefore, as a result of the above,
Kwa hivyo kwa yale ambayo tumesoma pale juu,
because now you know that you are running to get a prize,
kwa hivyo unajua kwamba unakimbia ili ukaweze kuzawadiwa.
do not run like someone running aimlessly.
Usikimbie kama mtu ambaye anakimbia bila mwelekeo.
Have an aim. Have an aim.
Lazima ukaweze kuwa na mwelekeo.
Obedience is done by people who have an aim.
Kutii huwa inafanywa na watu ambao wana mwelekeo.
They aim to please their master.
Wana mwelekeo wa kumfurahisha yule ambaye amewapea kazi.
They aim to accomplish a task.
Wanataka kukamilisha kile malengo yao.
Ask your neighbor, what is your aim in obeying?
Uliza jirani yako, je, malengo yako katika kutii ni magani?
And he says, I do not run like a boxer beating the air.
Na anasema kwamba sikimbii kama yule ambaye anapigana na anapigana na hewa.
No.
Hapana.
I strike a blow to my body
Kwamba ninapiga ngumi katika mwili
and make it my slave.
na kuifanya ikaweze kuwa utumwa.
So that after, when a slave, when you make a body your slave,
Wakati ambao unafanya mwili wako ukaweze kuwa utumwa,
you command it, it doesn't command you.
kwa wewe unauamrisha, sio mwili unakuamrisha.
It is no longer your master.
Mwili wako sio mkuu wako tena.
So I make it my slave.
Kwa hivyo ninaufanya utumwa wangu.
Why do I make it my slave?
Kwa nini niufanye utumwa wangu?
Let's finish it. He says, I make it my slave so that after I have reached
Inasema kwamba baada ya kuhubiri kwa wengine, mimi nami nisitupiliwe mbali kwa hiyo zawadi.
to the others, I myself will not be disqualified for the prize. So tell your neighbor, obey so that you will not be disqualified.
Ambia jirani kwamba tii ili usikaweze kutupiliwa mbali,
So in order to keep existing,
ili tukaweze kuzidi kuwepo,
in order to keep working,
ili tukaweze kuzidi kufanya kazi,
in order to keep impacting,
ili tukaweze kuzidi kuwatilia wengine nguvu, ni lazima tukaweze kutii sheria.
we must obey the rules. Tell your neighbor, by obedience, I keep existing, I keep working, I keep impacting.
Ambia jirani, kwa kutii mimi niko, ninaendelea kufanya kazi, ninaendelea kuwatia wengine nguvu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Give the Lord a mighty hand clap of praise.
Pigia Bwana makofi ya shangwe.
Hallelujah. The title in the Bible The title in the Bible,
Kwamba lile lengo katika Biblia, kwamba mfanyikazi mwema ambaye ni mzuri, huwa inapatikana katika kutii.
good and faithful servant, is earned from obedience. Turn to your neighbor and tell them that you can earn a title
Ambia jirani kwamba unaweza ukapata title ya kuwa mtu ambaye ni mzuri na ambaye ni mwaminifu.
of being a good and faithful servant. So to stay focused, there are things to keep in mind.
Kwa hivyo kwa kukaa kwa umakinifu, kuna mambo ambayo lazima tukaweze kuyaweka katika mawazo yetu.
Hallelujah. Tell your neighbor,
Ambia jirani,
you need to know that you have a master.
lazima ukaweze kujua kwamba uko na mkuu wako.
Number two, you need to know that you have a mission.
La pili, kwamba lazima ukajue kwamba uko na jukumu.
Number three, you need to know that one day you'll be rewarded according to your works.
Tatu, lazima ujue kwamba siku moja kwamba utapewa zawadi kulingana na kazi yako.
Tell your neighbor, I have a master.
Ambia jirani kwamba nina mkuu wangu, amenipea kazi
He has given me a mission and he will reward me for my works depending on my obedience.
na atanizawadi kwa kazi yangu kulingana na utiifu wangu.
Tell another, I have a master.
Ambia mwingine kwamba nina mkuu wangu, amenipea kazi, atanipea zawadi siku moja kulingana na utiifu wangu.
He has given me a mission. He will reward me one day depending on my obedience. Clap your hands to the Lord for that.
Pigia Bwana makofi kwa hilo.
A vision which is a revelation from God,
Maono ambaye ni ufunuo kutoka kwa Bwana,
showing a man a purpose to live for,
ambaye inaonyesha mwanadamu lengo la kuishia,
helps you to have direction in life.
huwa inakusaidia ukaweze kuwa na mwelekeo katika maisha.
So when God has given you a word,
Kwa hivyo Mungu akikupea kazi, amekupea mwelekeo.
he has given you direction. He has given you a compass for life.
Amekupea kile kitu ambacho kitakuonyesha mwelekeo.
He has marked your race.
Amefanya mbio zako zikaweze.
You are no longer for everything.
Wewe sio wa kila kitu.
You are no longer for everyone.
Wewe sio wa kila mtu.
You are for a particular cause.
Lakini wewe ni wa kitu mahususi.
And when you know that, Hebrews 12:2, keep your eyes on the master.
Na unapojua hivyo, Wahibrania 12:2, ukaweze kuwekelea macho yako kwa yule mkuu, kwa sababu yeye ndiyo mwanzilishi na mmalizishi wa imani yako.
Why? Because he's the author and the finisher of your faith. Faith which comes by hearing, and by hearing God's word.
Kwamba ile imani ambayo huja kwa kusikiza na kwa kusikiza neno la Bwana.
Now you hear, you get the faith to move in a certain direction.
Na kwa hivyo unasikia, unaijenga imani ili ukaweze kwenda katika mwelekeo fulani, na unaekelea macho yako kwa yule ambaye alikupea neno, ambaye ilileta imani ndani yako kwa kufanya kile ambacho unakifanya.
Now you keep your eyes on the one who gave you the word that generated faith in you to do what you do. He has the daily marching orders
Yeye ako na yale masharti ya kila siku ili akaweze kusaidia kufika mwisho.
to help you finish to the end. When you get your eyes off him, you will fail on the way.
Wakati ambao unaondoa macho yako kwake, utaanguka njiani.
We all receive our marching orders from God.
Sisi wote huwa tunapokea kile ambacho tunahitaji kufanya kutoka kwa Bwana.
Looking elsewhere and seeking other people's opinions will cause you to fail in your journey of faith.
Kuangalia mahali kwingine na kutafuta maono ya watu wengine itakufanya ukaweze kuanguka katika safari yako ya imani.
You will read Philippians 3:7 to 12.
Utasoma Wafilipi 3:7 hadi 12.
Paul was focused.
Paulo alikuwa na mwelekeo.
There are things he chose to forget.
Kuna mambo ambaye aliachana nayo.
There are things he decided to devalue.
Kuna mambo ambaye alitaka kuyaweza kuyainua,
And then there are things he decided to value.
na kuna mambo ambaye aliyapea matamanio makubwa, na kuna mambo ambaye aliyafuata.
And there are things he decided to follow. He lived a purpose-driven life.
Aliishi maisha ambaye alikuwa na malengo,
To fulfill what he told Agrippa,
ili akaweze kukamilisha kale ambacho aliyasema,
that when I received a vision from God,
kwamba ninapopokea maono kutoka kwa Bwana, kwamba sikukataa kutii,
I did not disobey. So that I too will not disobey.
ili nami pia nisi.
Matthew 6:24, you cannot serve two masters.
Mathayo 6:24, hauwezi ukawatumikia wakuu wawili, utamchukia mmoja na umpende mwingine,
You will hate one and love the other. You will despise one and honor the other.
utamdharau mwingine na ukaweze kumuinua mwingine.
So obey God.
Kwa hivyo tii Bwana.
It is time to let go of certain things and be focused.
Ni wakati wa kuacha mambo mengine kuyatupilia mbali.
God's will must be your priority.
Mapenzi ya Bwana lazima yakaweze kuwa ndio kile kitu ambacho ni cha muhimu.
Say, God's will, my priority.
Sema mapenzi ya Bwana kwamba hicho ndicho kipaumbele.
I repeat it, God's will, my priority.
Mapenzi ya Bwana ndiyo kipaumbele changu.
God's will must be your priority.
Mapenzi ya Bwana lazima yakaweze kuwa ndiyo kipaumbele chako.
God's will must shape your hunger and thirst.
Mapenzi ya Bwana lazima yakaweze kuondoa ile njaa yako na kiu yako.
John 4:34.
Yohana 4:34,
My food is to do the will of him who sent me.
kwamba chakula changu ni kufanya mapenzi ya yule ambaye alinituma.
John 14:31.
Yohana 14:31.
Give it to us. John 14:31.
Yohana 14:31.
We're going to pray.
Tunaenda kuomba.
John 14:31. But he comes so that the world may learn that I love the Father and do exactly, and do exactly,
Na ninafanya kile na kufanya kile tu
and do exactly, and obey exactly
na kutii kile tu
what my Father has commanded me.
kile ambacho Baba yangu ameamrisha.
Blessed be the name of the Lord.
Amen.
Tell your neighbor, do exactly.
Embea jirani, fanya kile tu.
John 8:29.
Yohana 8:29.
John 8:29.
Yohana 8:29.
Run very fast. John 8:29.
Yohana 8:29.
The one who sent me is with me.
Yule ambaye amenituma yuko pamoja nami, hajaniacha peke yangu,
He has not left me alone, for I always do what pleases him.
kwa maana kila wakati huwa ninafanya kile ambacho champendeza.
Obedience to God
Kutii kwa Bwana huwa inakupea hakikisho mahali pa uwepo wake.
guarantees an indwelling presence. The presence of God indwells where his instructions are taken serious.
Uwepo wa Bwana huwa uko mahali ambapo amri zake zinachukuliwa kiumakinifu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
John 14:10 to 11.
Yohana 14, Yohana 10, 14, 10 hadi 11.
John 14, 10 to 11. John 14, 10 to 11. Don't you believe that I am in the Father
Je, hauamini kwamba niko ndani ya Baba yangu na kwamba Baba yangu yuko ndani yangu?
and that the Father is in me? The words I say to you,
Mambo ambayo ninakuambia
I do not speak on my own,
siongei
on my own authority.
siongei kwa kwangu mimi mwenyewe, lakini ni Baba
Rather, it is the Father. I live, living in me who is doing his work.
anayeishi ndani yangu ambaye anafanya kazi yake.
Tell your neighbor, become God's channel.
Ambia jirani, fanyika njia ya Bwana.
Obedient people are God's channel.
Watu ambao wanatii ni njia ya Bwana.
Obedient people are instruments in the hands of God.
Watu ambao wanatii ni vyombo katika mikono ya Bwana.
As you leave this place, as nations, as individuals, if you choose to obey, you are going to become instruments of God.
Unapoondoka mahali hapa, kama mataifa, kama mtu binafsi, kama utachagua kutii, utafanyika chombo cha Bwana.
Hallelujah.
Amen.
You're going to become instruments of God.
Utafanyika chombo cha Bwana.
You are going to become the puppet, and he will become the master.
Utafanyika yule mtumwa wake, naye atafanyika mkuu wako.
When the puppet master pulls the string,
Wakati ambao mkuu huwa anavuta kamba,
you will see the leg of the puppet moving like this.
utaona mguu wa kile kinyama kikisonga songa, na kisha mkono utasonga hivi.
Then the hand will move like this. And that's how God wants you to live his life, your life.
Na hivyo ndivyo Mungu anataka ukaweze kuishi maisha yako.
He says a word, and they see you in this direction.
Anatuma neno na kisha anakuona katika njia hii.
When he says this, they see you in this direction.
Akisema hii, anakuona huko.
That is obedience.
Hiyo ndiyo kutii.
Lastly, obedience has enemies.
Mwisho, kwamba kutii kuna maadui.
Genesis 3:1.
Mwanzo 3:1.
Satan will follow you where God has placed you.
Shetani atakufuata mahali ambapo Mungu amekuweka,
Because God placed Adam and Eve in Eden.
kwa sababu Mungu alimweka Adamu na Eve katika shamba la Edeni.
Now Satan will follow you where God has placed you
Shetani atakufuata mahali ambapo Mungu amekuweka
with an intention to disqualify you
ili akaweze kukuondoa na ili akaweze kuchukua nafasi yako.
and displace you. Luke 4:1.
Luka 4:1.
Satan will follow you where the Holy Spirit leads you.
Shetani atakufuata mahali ambapo Roho Mtakatifu anakuongoza.
Revelation 12:17.
Ufunuo 12:17.
Satan will attack you because you keep God's commands.
Shetani atakufuata kwa sababu wewe unatii amri za Mungu.
He will follow you where God has placed you.
Atakufuata mahali ambapo Mungu amekuweka.
He will follow you where God leads you.
Atakufuata mahali ambapo Mungu anakuelekeza,
He will follow you because you keep God's commands.
na atakufuata kwa sababu unatii amri za Mungu.
If you are not focused on obeying God,
Kama haujaachilia katika kumtii Bwana, atakuondoa mahali ambapo Mungu amekuweka.
he will get you out of where God placed you. He will kill you from where God sent you.
Atakuua kwa mahali ambapo Mungu alikutuma, na atakusimamisha ili usikatii amri za Bwana.
He will stop you from obeying God's commands. James 4:7.
Yakobo 4:7.
This should be your attitude.
Hii ndiyo inafaa ikuwe tabia yako.
Having known that the devil attacks you where God placed you.
Kwa kujua kwamba shetani huwa anakushambulia mahali ambapo Mungu amekuweka.
Having known that Satan attacks you where the Spirit led you.
Kwa kujua kwamba shetani atakushambulia mahali ambapo Roho amekuongoza.
Having known that Satan attacks you because you keep God's word.
Kwa kujua kwamba shetani atakushambulia kwa sababu unaweka neno la Mungu.
James says, James says, submit to God,
Yakobo anasema kwamba ukaweze kujinyenyekeza mbele yake, ambaye ni kutii, lakini mkatae shetani.
which is obedience, but resist the devil. Tell your neighbor, submit to God, obey God, but with the devil, resist him.
Ambia jirani, ambia jirani kwamba jinyenyekeze kwa Bwana, mtii Bwana, lakini kwa shetani mkatae.
Hallelujah.
Amen.
Tell your neighbor, resist the devil.
Ambia jirani mkatae shetani.
James 1:1 to 17.
Yakobo 1:1 hadi 17.
Temptations and evil desires will be brought by the devil
Majaribu yataletwa na shetani ili akaweze kukuondoa katika njia, lakini ushindi kwa zaidi ya hayo yote ni katika kumjua kwamba kila kizuri na kile ambacho ni zawadi imekamilika ni kutoka kwa Bwana.
to distract you. But victory against it all is in knowing that every good and perfect gift is from the Lord. When you know that every good and perfect gift is from the Lord,
Wakati unajua kwamba kila kitu kizuri na kile ambacho kimekamilika hutoka kwa Bwana, haijalishi unapitia nini, wewe hautachukua ile ofa ambayo umepewa na shetani, utamngojea Bwana.
no matter what you go through, you will not take the devil's offer. You will wait upon the Lord. Hallelujah.
Amen.
That is why men like Paul in Romans 8:35 onwards said, what shall separate me from the love of God?
Hivyo ndivyo watu kama Paulo katika Warumi 8:35 inasema kwamba ni nini kitakachonitenga katika upendo wa Bwana.
Genesis 3:1 again.
Mwanzo 3:1, shetani anataka ukaweze kuwa na shaka na neno la Mungu.
Satan wants you to doubt God's word. Did God really say?
Je, Mungu alisema kweli?
Do you know why you disobey times?
Unajua ni kwa nini wakati mwingine unakosa kutii?
Because you doubt what God says.
Ni kwa sababu unakuwa na shaka na kile ambacho Mungu amesema.
Satan will try to create an atmosphere where you can doubt God's word.
Shetani atajaribu kutengeza mazingira ambayo utakuwa na shauku na Mungu, neno la Mungu.
But 2 Corinthians 4:8 to 10,
Lakini Wakorintho wa pili 8:4-8
that one says, I am pressed, but I'm not crushed.
inasema kwamba nimefinywa lakini sijamalizwa kabisa, kwamba
Persecuted, but not abandoned.
kwamba sijaachwa, kwamba nimepigwa chini lakini sijaharibiwa kabisa.
Struck down, but not destroyed. And this is what I put down.
Na hivi ndivyo niliweka chini,
Avoid being crushed in the spirit.
kwamba wacha usikaweze kufinywa katika roho,
Avoid abandoning your mandate because of what you are going through.
kwamba usiache kile ambacho umetumwa kukifanya kwa sababu ya mambo ambayo unapitia.
Persecution may come,
Unaweza watu wanaweza wakakuachilia, lakini usiachilie mwito wako.
but don't abandon your call. Michael was giving us his testimony.
Mtumishi wa Mungu Mike alikuwa anatupea, alipitia mambo magumu, lakini hakumwacha Mungu.
He went through tough times. He never abandoned God. Persecuted,
Kwamba unaweza ukasalitiwa,
but not, I have not abandoned the call.
lakini sijaacha mwito, sijaacha maono, sijaacha neno.
I've not abandoned the vision. I've not abandoned the word. And so we should be like that.
Na kwa hivyo lazima tuwe hivyo,
Avoid being destroyed by what beats against the boat of your faith.
kwamba jitenge sana na kile ambacho kinaweza kikaharibu kile ambacho kiko katika boti la imani yako.
Satan wants the ship of your obedience to wreck.
Shetani anataka kwamba boti la imani yako likaweze kuvunjika.
Mark 4:35 to 40.
Marko 4:35 hadi 40.
As it was with the disciples,
Kama ilivyokuwa na wanafunzi
when Jesus told them to cross to the other side,
wakati Yesu aliwaambia wakaweze kuvuka ile ng'ambo nyingine,
the devil will always try to stand in the way,
shetani atajaribu kusimama mbele yako ili kusimamisha kwenda mahali ambapo Mungu amekutuma.
to stop you from going where God has sent you. He will bring storms of sickness, storms of poverty, storms of opposition,
Ataleta mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya umaskini, mawimbi ya kupigwa,
and sailing will become hard.
na hata kuendelea kutakuwa kugumu.
But in such times, when you call upon the Lord, He will come walking on the storm.
Lakini kwa wakati ule unapomwitia Bwana, utakuja ukitembea juu ya mawimbi.
He will come walking on the storm.
Atakuja akitembea juu ya mawimbi yale.
People who are not ready to disobey, but are being shaken by the storm,
Watu ambao hawako tayari kutotii, ambao wanatingizwa na mawimbi, Mungu huwa anawashughulikia.
God is attracted to them. He will come and step into your boat, and the storm will end.
Atakuja katika boti lako na kisha mawimbi yatasimama.
Give the Lord a hand clap of that.
Pigia Bwana makofi.
Hallelujah.
Haleluya.
Jonah, avoid grudges like Jonah,
Usiwe na kinyonga kama Jona,
because grudges can stop you from obeying.
kwa sababu kinyonga chaweza kusimamisha ili usikatii.
You read Jonah chapter 1 and chapter 2.
Tasoma Yona 1 na 2.
Jonah disobeyed God
Yona hakumtii Bwana
because he had a grudge on the people of Nineveh.
kwa sababu alikuwa na kinyonga na watu wa Nineve.
A little history, Nineveh
Kwa historia fupi, Nineve
was the capital city of Assyria,
ilikuwa ndiye mji mkuu wa Asiria,
where people like Sennacherib came from,
wakati mahali ambapo hao watu walitoka, ambao waliwaambia wana wa Israeli kwamba nyinyi wanawake wazuri ni wangu, kila kitu chenyu kizuri ni changu.
who told the Israelites, your beautiful women are mine, your gold is mine, every good thing is mine. And Assyria
Na Washami
took the Israelites into captivity.
wakachukua wana wa Israeli katika matekwa,
And 10 tribes
na jamii 10 zote zikapotea.
all disappeared. Until today, research shows
Na hadi leo kusoma zaidi kwaonyesha kwamba hawaonekani popote.
they are nowhere to be seen. Now, when Jonah remembered what Assyria did to them,
Na Yona alipokumbuka kile ambacho alifanyiwa na Washami na alijua huruma za Bwana, alisema mimi sitakwenda.
and he knew the mercy of God, he said, I will not go there. Judgment has come to them.
Hukumu imekuja kwao, wacha wakufe.
Let them die. But God made him to obey the hard way.
Lakini Mungu akamfanya akaweze kutii kwa njia ngumu.
But what I want you to pick from there, the moral is avoid grudges.
Lakini kile ambacho nataka ukaweze kuchukua kwamba usiwe na kinyonga, inaweza ikakufanya ukakosa kutii.
They may cause you to disobey. One day God will tell you to bless someone you hate most.
Siku moja Mungu atakwambia ukambariki mtu ambaye unamchukia sana, na utasema wea,
And you will say, wapi? You will give it to someone else.
utapeana kwa mtu mwingine.
Does someone understand that?
Je, kuna mtu anaelewa hiyo?
Do I have a witness on that?
Je, nina mshuhuda kwa hiyo?
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So write down Exodus 23:25.
Andika Kutoka 23:25.
When you obey the voice of God,
Unapotii sauti ya Bwana, atabariki maji yako, atabariki chakula chako, atabariki ndoa yako, atabariki kila kitu chako, atakubariki.
He will bless your water. He will bless your food. He will bless your marriage. He will bless your everything. He will bless you. Psalms 81:13.
Zaburi
Psalms 81:13. When you obey your God, He will quickly fight your battles.
81:13. Unapomtii Bwana, hakika atapigana vita vyako.
Hallelujah.
Amen.
You write Proverbs 1:24
Mithali 1:24
and Zechariah 7:13. You'll read them in your time.
na Zakaria 7:13 utasoma kwa wakati wako.
Your obedience saves others.
Kutii kwako huwa kunaokoa wengine.
The same way, disobedience destroys others.
Hiyo njia moja hiyo, kutotii kwako kunaweza kukawaharibu wengine.
You'll read Romans 5:19.
Utasoma Warumi 5:19.
You will see by one man, many died.
Utaona kwa mtu mmoja wengi walikufa, na kwa mtu mmoja Yesu wengi waliokolewa.
By one man, Jesus, many were saved. But I pray, when you will not be like Adam.
Lakini naomba kwamba hautakuwa kama Abel, alikosa na sisi wote tukaweza kutaabika, lakini kuwa kama Noa ambaye alitii na familia yake iliokolewa.
He sinned and all of us suffer. But be like Noah, who obeyed and his family was saved. Be like Moses, who obeyed and the people got out of captivity.
Kuwa kama Musa ambaye alitii na watu wakaondoka katika utumwa.
Your obedience is about to help nations.
Utii wako utasaidia mataifa, utasaidia wengine.
It's about to help others. Deuteronomy 32:10 to 15.
Deuteronomy 32, 10 to 15.
Deuteronomy,
You'll realize the children of Israel were in a bad state.
utagundua kwamba wana wa Israeli walikuwa katika hali mbaya, lakini baadaye
But later on, God shows their identity
Mungu akaonyesha kuonekana
as Jeshurun. Jeshurun. Just say Jeshurun.
Jeshurun,
Meaning, my good and my faithful one.
kuashiria uzuri wangu na uaminifu wangu, kuonyesha kwamba hata kama uko katika hali mbaya, lakini we ni mzuri kwa Bwana na we ni mwaminifu kwa Bwana, atakuinua.
Meaning, even if you are in a bad state, but you are good to God and you are faithful to God, He will lift you up. That is why Pastor preached from Tanzania.
Hiyo ndiyo maana mtumishi wa Bwana alihubiri kutoka Tanzania.
Deuteronomy 28. God told Bishop Oyedepo,
Mungu akamwambia Askofu Oyedepo
there is always a place at the top for the obedient.
kwamba kuna mahali juu kwa wale ambao wanatii.
Tell your neighbor, there is always a place at the top for the obedient.
Ambia jirani huwa kuna mahali kwa wale watu ambao wanatii.
Today, I told you is a day of commissioning,
Leo nimekuambia ni siku ya kuanzishwa tena, sio siku ya kusimamishwa.
not a day of stopping. I wrote you a small statistics to go with,
Nimekuandikia mambo machache ya kwenda nayo na nataka ukaweze kwenda na hii.
and I want you to go with this. One of the things that you should go and obey
Jambo la kwanza ambalo lazima ukaweze kwenda na kutii kama mataifa
as nations is to go and obey the Great Commission.
ni kwenda na kutii ule mwito mkubwa.
Go and make disciples.
Nenda ukawafanye wanafunzi.
Go and change your regions.
Nenda na ukabadilishe miji yenu.
Go and change your villages.
Nenda na ukabadilishe vijiji vyenu.
Go and change your communities.
Nendeni na mkabadilishe wale ambao mnaishi pamoja nao.
Start with the people in your family.
Anza na watu wa familia yako.
Move to your neighborhood.
Nenda katika majirani.
Go to your village.
Nenda katika kijiji.
Go to your nearby town.
Nenda katika mji wako wa karibu.
The Great Commission
Kwamba kutumwa huku kukuu inafanyika katika viwango: Yerusalemu, Judea, Samaria na hata hadi kule juu kabisa.
is accomplished in stages. Jerusalem, Judea, Samaria, and to the uttermost parts. When you start in your Jerusalem, you don't need an air ticket.
Ukianza katika Yerusalemu yako, hautahitaji nauli ya ndege.
Don't start with the ends of the earth where you need an air ticket and a visa,
Usianze na mwisho wa dunia mahali ambapo utahitaji kupanda ndege ambayo hauna.
which you don't have. Start with your Jerusalem, where you don't need a ticket, where you can walk to your neighbor and preach to them.
Anza na ile Yerusalemu yako ambayo hauhitaji tiketi, ambayo unaweza ukatembea kwa jirani yako na ukamhubirie.
And as you're faithful in that, God will give you capacity to go to another and to another.
Na unapozidi kuwa mwaminifu kwa hilo, Mungu atakupea uwezo wa kwenda kwingine na kwingine.
One day you'll be in America like Mama.
Siku moja utakuwa Marekani kama mama.
In the world, the population is 8.2 billion.
Katika dunia kiwango cha watu ni bilioni 8.2, lakini hesabu zaonyesha ni bilioni 1 peke yake ambao wameokoka.
But statistics show that only 1 billion consists of the born again. And on the 1 billion,
Na katika hii bilioni 1
only 1 in 10,000 Christians
ni mmoja kati ya Wakristo 10,000 huwa wanafanyika wamishonari.
become a missionary. 1 in 10,000 becomes a missionary.
Mmoja kati ya 10,000 anafanyika mmishonari.
And of these 90%
Na kwa hawa wote asilimia 90
go to already reached places.
huwa wanaenda mahali ambapo tayari watu washafikiwa.
The 1%.
Hiyo asilimia 1.
When they go to do missionary work, they go to places which already have the gospel.
Wanapoenda kufanya huduma ya nje, wanaenda mahali ambapo tayari injili imefikia watu.
They go to receiving fields.
Wanaenda katika mahali ambapo tayari injili imefika.
They don't want to go where they cannot receive from.
Hawataki kwenda mahali ambapo hawatapokelezwa.
And so,
Na kwa hivyo
may God help us.
Mungu atusaidie.
Tell your neighbor, may God help us.
Ambia jirani, Mungu atusaidie.
So there are about 100,000 missionaries in the world today.
Na kwa hivyo kuna takriban wamishonari 100,000.
Ask your neighbor, are you one of them?
Uliza jirani, je, we ni mmoja wao?
Only 3,000 of all the missionaries in the world work in the completely unreached areas.
3,000 peke yao, ni 3,000 peke yao tu ya hawa mishonari ambao wanafanya kazi katika sehemu ambazo hazijafikiwa.
Only 3,000 have the same mind with Christ.
3,000 peke yake wako na akili moja na Kristo.
42% of the world's population
Asilimia 42 ya watu wa dunia ni watu ambao hawajafikiwa, kumaanisha
is unreached. It means 3 billion
bilioni 3
360 million people
milioni 360 dunia hawajaisikia neno.
in the world have never heard the gospel. Today, if you choose to obey the Great Commission,
Leo ukichagua kutii huu mwito, tunaweza tukabadilisha hesabu.
we can change the statistics. May God bless you.
Mungu awabariki.
Rise up on your feet.
Tuinuke kwa miguu yetu.
I want you to lift up your hands.
Nataka ukainue mikono yako ili ukaweze kuongea na Bwana
I want you to talk to the Lord in your own words.
katika maneno yako mwenyewe.
I know the Spirit of the Lord has been speaking to you,
Najua kwamba Roho wa Bwana amekuwa akikunenea
and He's going to commission you.
na ataenda kukuanzisha tena, kukutuma tena.
The whole of today,
Siku yote ya leo,
the spirit of commissioning is going to be in this place.
roho ya kutumwa tena itakuwa mahali hapa.
Lift up your hands.
Inua mikono yako juu
Just close your eyes.
na ufunge macho yako.
Maybe everything was not for you,
Pengine sio kila kitu kilikuwa ni chako,
but the Holy Spirit has given you your share.
lakini Roho Mtakatifu kuna kitu ambacho nena na maneno yako mwenyewe.
Speak to Him in your own words. Just take 5 minutes and speak to Him.
Chukua tu dakika 5 na ukanene na yeye.
You don't need a song.
Hauhitaji wimbo.
You don't need a song.
Hauhitaji wimbo.
I know you are already hungry enough.
Ninajua kwamba una kiu na njaa zaidi.
I know you are already thirsty.
Ninajua kwamba una kiu sana.
Talk to Him. Raise up your voice.
Muongeleshe, inua sauti yako.
Raise up your voice and begin to talk to Him.
Inua sauti yako na ukaanze kumuongelesha.
Begin to cry out to Him.
Anza kumlilia.
If you want to repent, do.
Kama unataka kutubu, tubu.
If you want to recommit, do.
Kama unataka kujiunganisha, jiunganishe.
But God wants to send you.
Lakini Mungu anataka kukutuma.
There is a voice.
Kuna sauti, ni nani nitakayemtuma?
Who shall I send? Who shall I send?
Ni nani nitakayemtuma?
The church has been stagnated.
Sauti, kanisa limekuwa limesimama mahali pamoja.
The problem is not having the word.
Shida si kuwa na neno.
The problem is in obeying the word.
Shida ni kwa kutii neno.
The problem is not obeying God.
Shida si kwa kutotii neno.
Rather, the problem is not having God. The problem is in not embracing God.
Shida ni kwa kutokumkumbatia Mungu.
Talk to Him.
Nena na yeye.
Hallelujah.
Amen.
Father, in the name of Jesus, I have spoken your word as you laid it upon my heart.
Baba, katika jina la Yesu, nimenena neno lako jinsi ulivyoliweka katika moyo wangu.
I want to thank you for Mom, who you gave this word, and you gave it to her for a purpose.
Ninakushukuru kwa mama ambaye ulimpea neno hili na ulimpea kwa kusudi.
Now I ask you, Holy Spirit of God, come upon your people.
Na sasa ninakuuliza, Roho Mtakatifu wa Bwana, kuja juu ya watu wako.
The Bible says, and Jesus, led by the Holy Spirit, went into the wilderness.
Biblia inasema, na Yesu akiongozwa na Roho Mtakatifu aliingia katika jangwa.
I pray today, Holy Spirit, come upon your people and lead them into obedience.
Ninaomba leo, Roho Mtakatifu, njoo juu ya watu wako na ukawaongoze katika kutii.
They that had failed, may you give them the grace to start afresh in Jesus' mighty name.
Wale ambao ukaweze kuwapea neema ya kuanza upya tena katika jina la Yesu.
May you commission us, Lord, put a hunger in us, put a thirst in us to go and do your will.
Ukaweze kutupea kazi Bwana. Weka njaa ndani yetu, weka kiu ndani yetu kwenda kufanya mapenzi yako.
I speak your blessing to my mother, that you may use her the more, that you may protect her the more, that you may, oh God, use her to lead us always in the right direction.
Na nena baraka zako kwa mama yangu, kwamba utumtumie zaidi, kwamba ukamlinde zaidi, na kwamba Bwana ukamtumie Bwana kutuongoza katika njia nzuri, ukaweze kubariki huduma hii na huduma zingine zote,
May you bless this ministry and all the other ministries, that we all will not only exist, we will not only work, but we will have an impact wherever you have put us.
kwamba sisi hatutakuwepo tu, hatutafanya tu kazi, lakini tutakuwa na nguvu mahali ambapo umetuweka.
We pray that we will be good soil where your word will come and bear forth fruit in Jesus' mighty name.
Tunaomba kwamba tutakuwa mchanga mzuri mahali ambapo neno lako litakuja na likaweze kuzaa matunda katika jina la Yesu.
Thank you, Lord, for you have heard our prayers.
Asante Bwana kwa sababu umesikia maombi yetu.
Amen.
Amen. Amen. Amana fadhili zako zadumu
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Wakati umefika wa lunch.
Time has come so that we can take our lunch.